Kwaje ukachora hiyo? Ehe. Sio tukusaidie namna gani?
Nataka unisaidie kazi.
Kazi aina gani unataka? Umesoma mpaka wapi?
Nimefika class 8.
Class 8. Hujaendelea, huja kwenda form 4.
Ah,
High school kwenda. So kazi aina gani tuweza kupea?
Yenye uko nayo naweza nipea.
Unajua pia sitaki pia kuonesha wale mademu wengine kule nje hata unafanya kitu sababu ya Sonko unachukua advantage. Unajua pia lazima tu avoid hiyo. Sababu anybody anaweza kujichora Rosecoco. Wengine wajichore huku, wengine huku. Eh? I mean tattoo, sorry. I said Rosecoco, I'm sorry. Anybody anaweza kujichora tattoo. Unaelewa? Alafu kila mtu atakuwa anachukua advantage ya hiyo. So we are avoiding that scenario. So umesoma mpaka class 8. Hukuendelea kwa nini?
Juu sikuwa na mtu wa kunisomesha.
Aya, sawa, tutaangalia ni kazi gani sasa tutakupatia. Biashara unataka kufanya gani kama ni biashara?
Naweza fanya boutique.
Boutique na una experience unaifanya aje? Kama ulifika class 8. Boutique wapi?
Naweza ikawa Murang'a ama huku Nairobi town.
Murang'a, Murang'a wapi? Murang'a town. Uko na ka store, uko na mahali usha identify?
Kuna mahali nilikuwa nimeona nikaambiwa nikamwambia nikipata do nitaenda.
Do ngapi?
Alikuwa ameniambia kwanza naweza anza na 200,000.
Na unaenda kununua vitu wapi? Lazima tujue Eastleigh wapi.
Eastleigh.
Lazima kwanza identify hiyo duka. Alafu ukisha identify duka tutume watu wetu waione. Naongea na governor wa huko, ni rafiki yangu. Ama kina Sabina Chege, they are all my friends. Wa identify duka waone, tukulipie. Kama the first 6 months stock lazima tuone wapi unanunua, tukulipie. Hakuna pesa hapa unapewa cash ya uende naye. We don't do this, actually we don't operate that way. Kama unataka cash hiyo sahau. We can't give you cash. Kuna watoto wangapi?
Wawili.
Two. Wanasoma.
Mmoja hasomi, mdogo.
Ako how old?
2 years.
Kwani kama una kazi unakimbia kuzaa zao ovyo ovyo. Si uende na plan, tumia hata family planning. Tumia hata family planning. Ama hata utumie mpira. Yeah, maisha ni ngumu, usizae ovyo ovyo. Watu watoto ni baraka kutoka kwa Mungu, lakini just enda pole pole. Naenda na handbrake. Ukishakuwa stable, utajifungulia uzae hata watoto 20 ukitaka. But kimaisha what I can advise you, enda pole pole. So now we can't give you cash. However, we can assist you. Ufungue, identify stall Murang'a Tower. We can send a team to Murang'a. We have got our people on the ground there. Tutakulipia hiyo stall. Anza na stock ya 100,000 tuone vile unaendelea kwanza. Sawa. But in the meantime pia tuache tuangalie pia kazi tuweza kufix wapi tukimeet hiyo budget yako. We can try and see where. Francis, wacha mtu yangu aangalie ni wapi tuweza kuweka for the time being. Francis huyu ako na two options.
Yes, sir.
Amesoma mpaka class 8.
Okay.
Sasa angekuwa zaidi ako na papers tungemweka mahali.
Okay.
So ako na two ideas. Either afungue boutique Murang'a, budget yake is 200,000 ya stock peke yake, si ndio?
Yes. Yes.
Kwanza nimwambia hatuwezi mpatia cash. We can give her 100,000 stock worth 100,000 kwanza for a start.
Yes, sir.
Alafu watafute stall Murang'a. That is number one.
Okay.
Number two, alituweza kumweka kazi wapi?
Tunaweza mtafutia one of you in hapa tu one of your offices Ledhamua ama somewhere hata hapa.
Pangusa pangusa. What is your budget ya salary per month?
10K.
Hii 10K iko chini sana.
10K.
Hata mimi wafanyakazi wangu wa hapa wa kitchen siandikangi na 10K.
Mm.
Hawako hapa. Hata sita hivi wanafanya zaidi ya 10K.
10K per month.
Hiyo ni ndogo sana.
Hiyo ni kidogo. That is too low for our employment.
Mtoto wako anasoma wapi?
Kwa serikali.
Oh, kwa serikali? How old is she?
10 years.
Oh, shule ya serikali. Oh.
Or government school.
So, aya, wacha tuone.
In the meantime tuko tayari kukusaidia na hiyo ya biashara, lakini utashikilia shikilia, utashikilia shikilia, utajua pale utashikilia hapa. Hapa pia nitauliza mama nyumbani kama anaweza pia kusaidia mama.
Yes.
So we need your ID. Kwenu ni wapi?
Murang'a.
Murang'a wapi?
Gaturi.
Gaturi wapi? Anyway, I hope huwezi fanya kitu mbaya because tuko na picha zako na kila kitu, si ndio?
Yeah.
Because hapa kuna vitu mingi, gold, pesa, nini, so tunakuja kesi tutakuja kuleta alafu utusanye.
Ah, siwezi.
You have to be honest.
Eh?
Ah, siwezi.
Huwezi. Haya, ni sawa basi, tutahitaji ID yako, picha tuko nazo, kuna shida. Alafu details za kwenu. Alafu pia nitafanya intelligence yangu nijue kwenu ni wapi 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 wapi. But in the meantime tutakusaidia. Sawa? So huyu ndio mkubwa ya hapa, atakuguide wapi utafanya kama utakuwa una deal na hiyo upangusaji wa hapa. Kuna ofisi zingine huko juu utaonyeshwa round.
Yeah.
Sawa.
Asante.
But nitafikiria wapi unaenda. Kama ni kwa mama nyumbani ama ni wapi tutakwambia. Si hata Mombasa you ready? Hata Mombasa uko tayari? Haya.
Sawa.
Sawa. Karibu, karibu, karibu apewe chakula.
Unataka kuanza lini?
Anytime.
Okay.
Haya. Nairobi unaishi wapi?
Joska.
Joska. Haya. Huyu ndio mkubwa hapa, utapanga na yeye. Enda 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 na hata mtapanga na yeye.
Sasa.
Kama tuite uta deal kwa mama kitchen.
Nitamuintroduce huko.
Haya.
Sawa.
Mimi nimemaliza yangu. Karibu sana eh.
Sawa boss.
Haya, asante.
Haya. Sasa vile swali moja nimesahau kuuliza.
Tuendelee.
Sasa juu tutakupatia kazi na tutakufanyia sasa budget ya biashara. Sasa utafuta hiyo tattoo?
Ah, siwezi vuta.
Utaifuta?
Hapana.
Kwa nini utaifuta?
Juu haiwezi toka.
Eh, oh, ni permanent. We? Haya, sawa. Haya, sawa, all the best.
Haya, asante.
Nenda uanze kazi.
Haya.
Okay.
Alafu sasa utapiga Murang'a upewe hiyo stall bei yake.
Sawa.
Sawa?
Haya.
Haya.
Hodi huku. Huku mko na mgeni. Mko na mgeni hapa. Huyu anaitwa Koi.
Koi.
Na huyu anaitwa Ann. Na huyu anaitwa Big Mama. Anaitwa nani? Big Mama. Mko na mgeni hapa.
Lois.
Huyu sasa kuanzia leo amepewa job na mdosi.
Karibu.
So mtamuonyesha onyesha mambo vile inafanya.
Sawa.
Ni sawa?
Haya.
Haya, asante.
Karibu.
Karibu.
Asante.
Nikupe maji, chai?
Unaweza nisaidia na maji?
Maji. Sawa.
Pause, pause, pause.
Karibu.